Shalom mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV popote pale ulipo, ni wiki nyingine, mwezi mwingine, ni mwezi Septemba 2025. Hakika tunamshukuru Mungu kwa kuiona tena mwezi huu wa tisa, mwezi wa kukumbuka. Wanasema September to remember. Hakika itakuwa ni mwezi wa baraka sana kwako, na nikwambie tu kwamba karibu na leo natamani nikupitishe katika baadhi ya matukio ya yale yaliyojiri tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi katika ibada kubwa ya chakula cha uponyaji. Tuliona namna ambavyo Mungu alifanya miujiza. Tuliona namna Mungu alivyofungua watu baada ya watu kula chakula cha uponyaji, lakini kubwa zaidi ni katika tukio la kuzindua sera mpya ya redio ya Ukombozi, yani nazungumzia Nas FM. Tuliona pale mambo mengi ambayo yalitokea. Natamani nikupitishe mtazamaji katika baadhi ya matukio ambayo yalitokea siku ya Jumamosi. Kama ulimisi ama kama pia ulikuwepo na ungetamani kujua vitu vilivyotokea siku ya Jumamosi, basi niko hapa kwa ajili ya kukupitisha kwa yale ambayo yalitokea. Maelfu kwa maelfu ya watu walihudumiwa siku ya Jumamosi, siku ya tarehe 30. Hakika ni tarehe 30 ya kukumbukwa, ni Jumamosi ya kukumbukwa, ni Jumamosi ambayo imebeba historia ya watu wengi, na ni Jumamosi ambayo imebeba sera ya uzinduzi wa sera ya redio ama vyombo vya habari vya Huduma ya Ukombozi. Na nikwambie tu kwamba mtazamaji, hivi karibuni utaisikia Nas FM hewani, na hakika madhabahu ya Ukombozi itakuwa iko nyumbani mwako. Karibu sana nikakupitishe katika baadhi ya matukio ambayo yalijiri siku ya Jumamosi, huku akiwa mgeni rasmi wilaya ya Arumeru Mwinyi A Mwinyi. Mimi naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony. Haya ndiyo yaliyojiri na kutokea siku ya Jumamosi.
Kila aliyegusa hata kama ni shilingi 500, kuanzia leo nimefungua lango la baraka juu yako. Nimefungua lango la baraka katikati ya familia yako. Nimefungua lango la baraka katikati ya uzao wako. Yule adui alaye hataiona mifuko yako. Yule adui alaye hataona mashamba yako. Yule adui alaye hataziona biashara zako. Yule adui alaye hataona elimu ya watoto wako. Mungu wangu akufanye ung'ae kila unapokuwa. Basi kwa haraka haraka nimepata taarifa, mkuu wa wilaya ambaye alikuwa haja hapa saa hii amemtuma mwakilishi wake. Kwa ninamuomba sasa, na karibu, karibu Mheshimiwa Joshua.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi kama unanipenda hebu nipungie namna hii. Kuna amani? Haleluya. Basi kipekee mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi hii ya kukusanyika siku hii ya leo. Mi kwangu niseme ni siku ya kipekee. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru nabii pamoja na watumishi wote wa kanisa hili au wa mahali hapa. Basi niseme Mheshimiwa Nabii pamoja na viongozi pamoja na madiwani mlioko mahali hapa, wenye viti wa vijiji pamoja na vitongoji, viongozi wote kutoka wilaya ya Meru na kutoka nje na ndani ya mkoa huu. Nichukue nafasi hii kusema kwamba hii siku ya leo Mungu aliipenda na akaipanga kwamba tukutanike hapa wote kwa pamoja. Hata mimi ambaye niko hapa siku hii ya leo sikutarajia kama ningefika hapa, Lakini kwa kuwa Mungu alipenda niwepo, na ndiyo maana nimepata fursa hii ya kufika. Jana tu jioni nilikuwa Himo, tena nimesafiri usiku, lakini nilipofika saa 11 asubuhi nikawa nawewa pia kurudi huku kwa ajili ya kufika pia mahali hapa. Ndiyo maana nasema pia ni muujiza. Sikupaa wakati nikienda Himo, sikutarajia kwamba ningerudi nifike hapa. Kwa hiyo niombe niseme kwamba haya yote ni makusudi ya Mungu. Lakini basi sio hayo tu machache niliyozungumza, lakini nizungumze kwa nafasi ya mkuu wa wilaya ambaye naye alikuwa afike mahali hapa tena, alikwisha kujiandaa kabisa, alikuwa njiani kuelekea kuja mahali hapa. Lakini sasa kama ilivyo majukumu ya kazi, alipokuwa njiani kuja mahali hapa akapigiwa simu na kule mkoani ya kikazi. Sasa ikamlazimu kwenda, na baada ya kwenda sasa ikabidi nipokee taarifa hiyo mimi. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kwa niaba ya mkuu wa wilaya.
Basi naomba basi mshike wawili, nyinyi pamoja na mgeni rasmi, alafu mtakata utepe huu kuashiria kuzinduliwa rasmi kwa sera, kwa maana kwamba kuanzia sasa kila kinachoendelea kuhusu vyombo vya habari mahali hapa kitafuata mwongozo huu. Asante. Basi kama mnavyoona sera hizi zimezinduliwa, na nitamuomba mgeni rasmi achukue kitabu kimoja aonyeshe hiki ndicho sera zetu, na hicho kitakuwa chako mgeni rasmi. Utaondoka nacho ili hata tutakapoendesha uone useme, jamani, hivi ndivyo wanavyoendesha. Kwa kuwa Mungu mwenyewe huweka maarifa kwa watumishi wake, alimuongoza mtumishi kuweka jopo la kuandaa sera kulingana na utaratibu wa kiserikali ulivyo, sera inayoongeza kila hatua, kila kitakachosemwa kitatokana na msingi huu. Hii ndio sera yenu ambayo imekidhi vigezo vyote vya kitaaluma pamoja na maadili ya Mungu. Hapa huwezi kusikia kitu chochote kinachohusu uchonganishi, kwa sababu mtu kabla hajashika maiki atasoma na kusaini kufuata sera hii. Kwa hiyo watangazaji wote watapaswa kusaini hati ya kufuata sera hii katika utumishi wa vyombo hivi vya habari. Basi Bwana alibariki. Asante sana, nashukuru kwa zoezi hili. Nikukaribishe mgeni rasmi, unaweza kusema jambo kidogo alafu.
Asante sana, asante sana mtumishi pamoja na uongozi wa kanisa kwa ujumla kwa kazi nzuri ambayo kwa kweli mmeifanya kwa umakini mno. Sisi tunasema msingi mzuri huku chini ndiyo jukwaa zima la huku juu linakwenda kuonekana vizuri, kwa sababu hichi ambacho amekitengeneza leo na jinsi ambavyo mimi nimemsikiliza, amesema kila atakayeshika maiki kwa maana ya kuzungumza chochote ndani ya chombo hichi lazima apite hapa, lakini lazima pia asaini kukubali haya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema ni msingi mzuri ulioandaliwa vizuri, maana wameiandaa mpaka kesho. Hata ikitokea mabadiliko, lakini watapita hapa. Lakini kwa sasa watatembea na hiki, na tunaamini katika hiki hakuna kuchonganisha jamii, bali ni kupatanisha jamii, lakini pia na lengo kubwa kuhakikisha kwamba watu wanamjua Mungu. Maana hayo ndio maono hayo makubwa. Katika hayo niwashukuru sana, na Mungu wa mbinguni aendelee kuwainua. Asante sana.